Mambo vipi, karibuni tena katika YouTube channel yangu Amina Nasibu. Siku hii ya leo naenda kuwaonyesha vitu ambavyo vinastahili zaidi kwenye nywele ambayo haikui, hairefuki na unaweza ukawa umeikuza kwa muda mrefu na umeitunza kwa muda mrefu bila kuwa na matokeo mazuri na haikui kama ilivyo tu. Kuisuka unaisuka, kuiwekea dawa unaiwekea dawa, lakini ni nywele yako tu vile haujaipatia vitu ambavyo ni sahihi kwenye urutubishaji wa nywele zako. Vitu ambavyo vinatakiwa kuwa navyo katika ukuaji wa nywele yako, kwanza kabisa unatakiwa uwe na dawa ya Raylozi Hair Relaxer. Raylozi Hair Relaxer inafanya nywele zako kukua kwa haraka na kuzibua vitundu vya hewa ambavyo vimedumaa na kufanya nywele yako kuwa nzuri na yenye kupendeza. Kitu ambacho kingine kinatakiwa zaidi ni steaming. Steaming inafanya nywele yako kuwa nzuri na yenye kupendeza na kurefuka kwa haraka na kuipa ushirikiano vitundu vya hewa kuzibuka, na vinavyokuwa vinazibuka vitundu vya hewa kwa haraka ndivyo nywele yako inavyokuwa inarefuka na kukua vizuri na kuwa nene yenye kupendeza. Ukitumia hivi vitu viwili kwa wakati mmoja, unapomaliza kuweka dawa, weka pia steaming kwa ajili ya kusetia. Unapomaliza kuweka dawa yako ya nywele, oshea nywele yako shampoo ya Raylozi. Unapokuwa unaoshea nywele yako shampoo ya Raylozi, inaondoa mba na kuondoa mafuta ambayo yanakuwa yameshaganda kwenye ngozi yako. Pia baada ya hapo, mafuta ambayo utakuwa unayatumia ni Raylozi Hair Oil. Unaweza ukatumia nywele yako mafuta ya mgando ama mafuta ya maji. Hii ni choice ya mteja na pia ni kwa ajili ya nywele yako jinsi ilivyo. Huwa na shauri kama nywele yako ni nyepesi sana, unaweza ukatumia mafuta ya mgando, lakini kama pia nywele yako ni ngumu na imeshikana sana, unaweza ukatumia Raylozi Hair Oil ya maji. Baada ya hapo, unashauriwa kutumia Raylozi Hair Food. Hii ndo kiboko ya nywele, inanyoosha nywele na inaweka nywele yako kuwa nyeusi na nzuri yenye kupendeza. Unapotumia Hair Food, tumia Hair Food kwa wiki mara moja, kuiona nywele yako maendeleo yake na inakuwaje kadri siku zinavyokuwa zinazidi. Unapokuwa unatumia Hair Food, unakata nywele yako kwa wiki mara moja bila kuweka steaming, bila kuweka dawa. Ila una uwezo wa kuweka steaming kwa wiki kama ukihitaji. Unapomaliza kuweka steaming, unakaa ndani ya siku 3-2, unatumia hair food katika nywele zako. Hii haiingiliani na chochote, lakini hauruhusiwi unapokuwa unatumia Raylozi Hair Relaxer umalize hapo hapo utumie hair food. Hiyo hairuhusiwi na haiwezekani, kwa sababu nywele itakuwa bado haijachangamka na nywele yako itakuwa bado haijawa nzuri, haijakauka vizuri. Kwa hiyo unapokuwa unatumia seti hii nzima ya Raylozi Hair, Raylozi product inafanya nywele yako kuwa nzuri na yenye kupendeza, na kiukweli nywele yako utaipenda na kadri unavyokuwa unatumia hair food. Hair food inaleta changamoto nzuri sana kwa wenye nywele zilizoshikamana, hazichaniki, hazikui, hazirefuki. Unapotumia kwa wiki mara moja, unaona matokeo kadri siku unavyokuwa unaitumia hair food. Pia hair relaxer, steaming, shampoo, hair oil. Hivi vyote vinafanya nywele yako kuwa nzuri na yenye kupendeza. Tumia seti nzima ya Raylozi kwa mwenye dawa, utaona matokeo mazuri na nywele yako kukua na kurefuka vizuri zaidi. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu. Pia kwa ushauri na maelekezo jinsi ya kutumia bidhaa, nitafute mimi, nitakupa maelekezo yote. Nawapenda sana, bye.